Nikusalimu kwa jina la Yesu. Kama tunavyojua leo ni siku ya ibada takatifu au siku ya watu wengi wanapokusanyika katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Kusema ibada, ibada ni heshima au vitendo vinavyoonyesha heshima, upendo, heshima na upendo kwa Mungu kwa ujumla. Kwa hiyo ibada tunapoenda tukakusanyika, tukaimba, tukasikiliza neno, tukaomba, tunakuwa tunamuonesha Mungu kwamba tunamheshimu lakini pia tunampenda. Kwa ibadani tunaenda kutafuta nini? Ibadani huwa tunakusanyika, mara nyingi tunakusanyika, ila lengo la ibada ni kutuchochea, kutukumbusha na kutuvuta kama tulikuwa tunakaribia kuanguka, tunakaribia kutenda maovu au kutofanya vizuri katika jamii zinazotuzunguka. Ibada zinatukumbusha, ibada zinatufanya tusianguke au zinatuchochea tena, zinatuamsha tena. Kama utu wetu wa ndani, Roho Mtakatifu alikuwa ameanza kurara, ibada inamwamsha. Kwa hiyo ibada ilitakiwa ifanyike kila siku, lakini kwa kuwa tunafanya mara moja kwa wiki, hivyo imetupasa kuomba bila kukoma. Kwa hiyo ibada ni kama mtu ambaye ni kama gari ambalo linatakiwa liwe na mafuta ndio litatembea, na sisi wanadamu tunahitaji ibada ili tuweze kuishi vizuri, kuishi ule utaua kama ilivyoandikwa katika kile kitabu cha Waebrania 3:13 kwamba tukusanyikapo tukumbushane, maadam kila iitwapo leo, ili mmoja wetu asije akadanganywa katika dhambi. Lakini pia katika Waebrania hiyo hiyo 10 katika 25 mstari ule wa 25 andiko linasema msiache kukusanyika maadam kila iitwapo leo mkionyana. Kwa hiyo tunatakiwa tukusanyike, tuonyane na tukumbushane ili mmoja wetu asije akadanganyika. Kwa hiyo ndio maana maandiko, kumbe Biblia ilijua kabisa kumbe duniani huku tuna matatizo mengi, tunapitia majaribu mengi, tunapitia shida nyingi, tunapitia magumu mengi. Kwa hiyo mtu yoyote ni rahisi kudanganyika katika dhambi. Kwa hiyo ndio maana Biblia ikatutaka tukusanyike kila iitwapo leo ikiwezekana, ili tuweze kukumbushana na kuzidi kuendelea kuhimizana katika Bwana. Mungu akubariki sana wewe uliyenitazama. Neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi. Amen.